Na mtazamaji, karibu sana katika simulizi fupi kuhusu taasisi ya Together We Can. Taasisi ambayo si tu imekuwa faraja na matumaini makubwa kwa walio wengi, bali pia ni mithili ya nuru ya fikra iliyoangaza kwa wanyonge na wenye haja. Juhudi kubwa zinafanywa katika kuwasaidia watu wa aina mbalimbali na mapambano yao ya maisha, walau upatikane usanifu wa maendeleo kwa wale ambao wapo katika hali ngumu. Taasisi hii ambayo licha ya umri wake mdogo wa takriban miaka 2.5 tu, lakini kwa kipindi kifupi tu tangu kuanzishwa kwake imejidhatiti kwa kufanya mambo makubwa. Hii ni ishara tosha uwepo wa taasisi hii umesukumwa na mapenzi makubwa na utu wa kiwango cha juu kwa viongozi wake. Together We Can, hii ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa kusudi la kuwasaidia wanyonge wenye mahitaji mbalimbali, pamoja na kusaidia mambo mengine yanayohitajika katika ujenzi wa misikiti pamoja na madrasa au ukarabati wa viwili hivyo. Taasisi hii ambayo ipo chini ya Sheikh Muhammad Bahero inapatikana katika mji wa Mombasa nchini Kenya. Together We Can, taasisi ambayo imewafikia watu wa aina mbalimbali katika maeneo tofauti ndani ya Kenya na hata katika nchi jirani ya Tanzania, imesababisha uwepo wa mtibuko mkubwa wa faraja kwa kila watu waliofikiwa. Jicho la huruma zaidi kupitia taasisi linawamulika wajane, wanyonge, wagonjwa, wafungwa na hata walemavu katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tende ni katika tunda ambalo limekuwa likitumiwa na wengi sana, ambapo Kiislamu ni sunna watu kufungulia somo zao kwa kula tende. Hivyo Together We Can chini ya Sheikh Muhammad Bahero ilifanya juhudi kubwa kufikisha tende katika misikiti mbalimbali nje ya mji wa Mombasa ili waumini wa misikiti hiyo waweze kupata sadaka hiyo. Wapokeaji wa sadaka hizo hawakuwa nyuma kutoa shukrani zao kwa taasisi juu ya kile ambacho wamefanyiwa.
Kwa ndugu zetu ambao kwamba wamejitolea kutuletea zawadi hii ya tende, na sisi tumeenda kuipokea, na maana hii imeenda kufika kwenye msikiti wetu hapa Ngafeni, na sisi hatuna cha ziada kwenu nyinyi isipokuwa ni kuombea dua. Allah awabariki na awafungulie mambo yenu na awajalie mwisho mwema nyinyi na sisi. Kwa hivyo sisi tumepokea zawadi hii na tumefurahi, na Mwenyezi Mungu awabariki. Wa jazakumullahu khairan.
Tupende kutoa shukurani kwa khairi ambazo kwamba mmetuletea. Tumeshukuru sana kwa kutukumbuka kwamba sisi ni wenzenu na mko na sisi, na hili limejulisha kwamba nyinyi usiku na mchana mwatuwaza na mkitufikiria kwamba tutawafanyia nini watu wa Kombeni. Tumepokea mzigo kwa mikono miwili au mikono minne, na zaidi ni kuwaombea Mwenyezi Mungu usiku na mchana awajazie kila la kheri.
Ikiwa sasa ni Ramadhani ya 20, lakini tunasema kwamba tende huku bado hazijafika. Hata leo ndo nasema ni mara ya kwanza ndo ndugu zetu wametukumbuka. Kwa sisi tu la muhimu ni kwamba tu tunazidi tunashukuru, kisha tunazidi kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie moyo huu huu, na pale ambapo kwamba pamepungua Allah Subhanahu wa Ta'ala awajazie.
Licha ya ugumu wa njia uliopo katika baadhi ya sehemu ambazo taasisi ya Together We Can ilipanga kufika, lakini bado walijitoa na kustahimili changamoto zote, almuradi malengo kusudiwa yatimie. Licha ya ugumu wa njia uliopo katika baadhi ya sehemu ambazo taasisi ya Together We Can ilipanga kufika, lakini bado walijitoa na kustahimili, wakakabiliana na taklifu ya changamoto zote, almuradi malengo kusudiwa yatimie.
Mbele yenu tuko na mashehe kadhaa kutoka misikiti tofauti tofauti wamekuja kupokea amana hii. Wallahi misikiti ni mingi, tuko na misikiti 30. Zoezi hili linafaa tufike misikiti yote, lakini kwa hali za barabara, kwa sababu kumenyesha, njia zimekatika, tukapendelea tuwaite kwa msikiti mmoja wale ambao wako karibu.
Mwenyekiti wa taasisi ya Together We Can, Sheikh Muhammad Bahero, hapa alipata nafasi ya kuzungumza na kueleza sababu kubwa iliyowasukuma kuanzisha taasisi hii.
Kwa kweli kuna sababu nyingi zilizotupelekea kuanzisha taasisi ya Together We Can, lakini mimi nitaomba niwatajie tu sababu kuu tatu pekee. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependwa zaidi na Allah ni yule anayenufaisha watu. Mimi naifahamu na kuijua hali yangu, sina mali, si tajiri, sina uwezo, lakini namshukuru Allah kuweza kunijalia kuwa ni daraja ya wale wanyonge kuipata faraja, ya wale wenye huzuni kuipata furaha, na wale wenye mambo mazito kuweza kuipata wepesi. Namshukuru Allah alinijalia kuwahimiza wale wenye ukarimu, wenye huruma na moyo wa utu kuweza kunyosha mikono yao na kuwasaidia wajane, mayatima, masikini na wagonjwa pia walemavu. Ama sababu ya pili iliyonipelekea kuanzisha taasisi hii ni kwa kuwa sote tunafahamu hali sahii ni ngumu na dhiki hazielezeki. Ingawaje wakati wa korona dhiki zilikuwa nzito sana tena sana. Ndio kwa maana hiyo kuna watu Allah amewapa uwezo, tukapendelea tuwahimize wao uwezo waliopewa na Allah waweze kuwa ni faraja kwa wenye dhiki na ni furaha kwa wenye huzuni na ni wenye kufanyia wepesi wale ambao kwamba mambo yao ni mazito, bila kusahau kweli kutoa ni moyo. Ama sababu ya tatu ni kwa kuwa nimetembea sehemu chache kwa upande wa dawa, lakini sehemu moja niliwaienda, mmoja katika watu akaniambia, tunapenda tusikie maneno ya Allah na mtume wake, lakini vipi tutapata utulivu wa kuketi kusikiza darsa wakati jua likizama? Hatujui watoto wetu na familia zetu ni kitu gani watabugia kuweza kutia tumboni. Hapo ndipo nikafikiria kama vile Allah ameweza kunijalia niwafikishie watu chakula cha moyo, basi wacha niwe sababu ya watu kuweza kupata pia chakula cha mili na kuweza pia kuwa ni faraja ya wale wenye dhiki. Hizi ndizo sababu kuu tatu zilizonipelekea kuanzisha taasisi ya Together We Can. Namuomba Allah aniruzukie ikhlas, uaminifu na thabat, na niweze kuvumilia changamoto nitakazozipata.
Kwa upande wake, katibu wa taasisi ya Together We Can Al-Akhi Abdi Borji, yeye ameweza kueleza muda ambao taasisi hii ilianza pamoja na gharama mbalimbali ambazo zimetumika mpaka sasa katika kuwasaidia wagonjwa, wajane, walemavu pamoja na ukarabati wa madrasa na misikiti mbalimbali.
Why did we call it Together We Can organization? The reason why we call it Together We Can organization is because every journey that you've took for the past 2.5 years, it hasn't been us alone. We've gotten support from some of the donors and some who were capable to donate what they can. Now, ever since we've started it, we've spent like 7.5 million Kenya shillings in the program that you've done. We've done the Ramadan program, feeding of the Ramadan program, the renovation of madrasas, the sick people. We've done so many programs. And alhamdulillah, so far, although we have faced a lot of challenges, but alhamdulillah, we've managed to reach where we have reached, and we say alhamdulillah.
Uwema mkubwa na insafu iliyopitiliza haiwezi kusahaulika kunako kijiji cha Rabai katika kaunti ya Kilifi, ambacho wakazi wake walikuwa na dhiki ya kukosa maji kwa kitambo, lakini kupitia Together We Can wakapelekewa takriban lita 10,000 za maji. Falau wangepelekewa tone moja la maji wangelishukuru, lakini lita 10,000 ziliamsha furaha na buraha kijijini hapo.
Tunachota maji mtarani, na maana mtara ni kwamba ni madimbwi ya maji yenye alichimbwa, mvua inyeshe yaingie maji. Hasa ile mvua ikisha, tukitumia yale ya mvua yakiisha, ndio tunarudi kule madimbwini kuchota maji. Tunachota maji, tunakunywa, tunapikia, tunaosha vyombo, yani kama maji ya fresh. Yale maji ya madimbwi yako wazi, alafu yani kila upepo ukipiga taka zote nini, kila kitu kinaingia pale ndani.
Hebu angalieni kwenye venye kuko. Yaani watu wameacha watu sasa hawajakula, wamesikia maji, kila mmoja ametoka ndani ya nyumba, hakuna mtu amekula. Hakuna, ukiangalia hivi sote sisi tumekuja, hakuna mwenye kiatu, hakuna mwenye nini. Kwa sababu gani? Mbiu ya maji. Kwa sababu gani? Tuna uhitaji sana na maji.
Twashukuru, tumeteseka muda mrefu tukitafuta maji. Kwa hiyo mimi natoa shukurani, tumeshukuru tumeletewa maji, tumeshukuru yani tena sana. Tumetafuta maji muda mrefu, tumehangaika. Tumekunywa maji ya chini, yani maji machafu. Maji ng'ombe wanakunywa, mbuzi wanakunywa, na sisi ndo twachota hapo twakunywa. Kwa hiyo sisi twashukuru, tumeshukuru sana kwa kutuletea maji, imetusaidia tena sana.
Usaidizi wa Together We Can haukuishia kwenye maji, bali uliwafikia hadi wagonjwa. Faraja iliyoje kwa mama mgonjwa wa kansa ya ini ambaye alikwama na gharama za matibabu yake, lakini jicho la Together We Can lilimuona, kumwangaza na hivyo kumfikia.
Tumemletea huyu mama pesa taslim shilingi 500,000. Hii ni shilingi 500,000 tumemletea, na pesa ziada ambayo kwamba iko kwa akaunti yetu ni shilingi milioni 1. Kwa maana hiyo michango yenu tumeweza kupata 1.5 million.
Hata hivyo, siku zote hakuna kapi isiyokuwa na usubi. Kando ya jitihada zote wanazofanya, lakini bado yapo magumu ambayo wao kama taasisi wanayapitia. Na hapa Sheikh Muhammad Bahero anabainisha magumu wanayokutana nayo.
Ama changamoto ni kwa kweli tuko nazo nyingi, na hakuna chochote kizuri kisichokuwa na changamoto. Ingawaje tuko na changamoto kuu mbili. Anayetosheleza watu ni yule aliyeomba watu, na Allah anafurahika pindi mja wake anamuomba, na Allah hachoki kumpatia mja wake. Lakini waja wa Allah pamoja na kuwa wako wema ambao kwamba wanakimbilia kheri, lakini ima wachoka au biashara zaharibika au nyoyo zabadilika. Ndio kwa maana hiyo kutokea tuanzishe taasisi ya Together We Can, wengi wametusaidia, lakini wachache wamedumu na sisi hadi leo. Kila siku zinaposonga tunazidi kupata watu wapya wanaotusupport. Tunamwomba Allah waliodumu na sisi azidi kuwadumisha na kuwasalishia kila la kheri na kuwabariki, na wale wapya wanaokuja waendelee kutusaidia kwa kuweza kufikia malengo ya kumridhisha yeye Mola wetu. Ndio kwa maana hiyo tumependelea tuweze kuwa na wakfu yetu ambao kwamba itakuwa ni yenye kuisupport na itakuwa ni nguzo inayotegemewa pakubwa na taasisi ya Together We Can iweze kufanya mambo mengi na iweze kudumu kwa muda mrefu, hata tukifa iwe tumeacha kitu cha athari cha kuweza kusaidia jamii. Ama changamoto ya pili, kuna wakati fulani, mfano Ramadhani iliyopita, tulikuwa na maboksi ya tende tunapeleka vijiji tofauti, takriban boksi 60. Boksi 60 ambao kwamba kila boksi ilikuwa ni kilo 20. Ukipiga kwa boksi 60, hiyo ni karibia tani 1 na kilo 200. Bila shaka uzito huu hauwezi kubebwa na gari kama Probox au gari ndogo. Kwa maana hiyo, hii ni changamoto ya pili. Tumeweza kupeleka vyakula kwa familia 50. Gunia la chakula, gunia la mtu mmoja ama familia moja ilikuwa ni sawasawa na kilo 20. Kwa hiyo ni tani nzima. Na tukiingia sehemu kule za ndani ndani, barabara ni mbaya. Sasa inakuwa kuna changamoto iwapo tumepata gari ya kukodisha au gari ya kuhazima, inakuwa ni dhiki kwetu. Kwa hiyo hii ndio changamoto kuu mbili ambao kwamba taasisi ya Together We Can tuko nao, na tutafurahika kwa yoyote yule ambao kwamba ataweza kutunasua na kututoa katika changamoto hizi, ili taasisi ya Together We Can iweze kujitegemea na iweze kudumu na kuendelea na kufanya mambo yake bila changamoto kama hizi. Bila shaka ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Helping others is the secret source to a happy life. Kuwasaidia wengine ndo siri pekee inayokufikisha kwa maisha yenye furaha.
Hivyo ndivyo taasisi ya Together We Can ilivyoweza kujipambanua mpaka sasa katika kujitoa kuwasaidia watu tofauti. Hapana shaka wahitaji bado ni wengi na kwa kiasi kikubwa waliosaidiwa ni wachache ukilinganisha na waliobaki. Kwa pamoja tuendelee kuiunga mkono taasisi hii kwa harakati zake wanazozifanya, nasi Mungu atatuwekea fungu letu insha Allah. Namwomba Allah mwingi wa rehma aipe nguvu taasisi hii na awapambe kwa afya njema viongozi wake wakiongozwa na Sheikh Muhammad Bahero. Asante kwa kuwa nami msimulizi wa makala hii. Ni mimi Ishaka Kihemba. Together we can. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.